Za mambo zenu.
Eh bwana, tuko fresh, tuko poa, tumefulu, lakini tunachokisema hivi, watoto wa 2000 wamekutana na mababu wa mwaka 35, wewe uogopi?
Freshi. Hapo mambo freshi. We uogopi.
1035, wewe uogopi?
Vijana ovyo wamekutana na wazee wa kazi. Sijui umeelewa? Vijana ovyo wamekutana na wazee wa kazi.
Wamekutana na watu wa kazi.
Kina Kibu Denis hao.
Ehe, watu wanajiita vijana, alafu wa ovyo wamekutana na wazee wa kazi. Alafu itabidi wajue mashabiki, sasa hivi mpira sio ugomvi.
Sio ugomvi.
Sijui umeelewa?
Kwani kuna ugomvi uliotokea siku ya leo?
Kuna ugomvi tulikuwa tunatupangia.
Baada ya kuona kapu la pointi 3, kundi la kapu wa magoli wamemshika na mchana, wanampiga ngumi, wamepiga Jessica, wamepiga jamaa.
La kapo magoli wanatokea ugomvi. Ushahidi huu hapa huo. Ushahidi huu hapa huo.
Kwa
Umeona?
Kwa sababu ya hizo.
Kuona kapu
sababu mmechukua pointi 3
tatu, wamepiga Jessica, amechana mpaka nani sheti ya jamaa.
Sasa hivi mpira sio ugomvi.
Nini sasa?
Mpira sio ugomvi sasa hivi.
Huo ni mpira, ni vita. Sisi tumekuja kuburudika, tuliwaambia tutapelekeni mpira mafuta, mpira pididi, nazi zimepanda bei.
bila pididi.
Si umeona amepoteleza?
Mmejisikiaje baada ya kumfunga mtani mara 4 mfululizo?
Yule nishamzoea. Nimemchoka sasa, nitafute mwingine.
Umeshamzoea?
Zuena naye kazidi.
Nimemchoka.
Zuena kazidi. Apunguze atulie.
Apunguze.
Sasa hivi maisha kutulia.
Zuena ni nani?
Zuena si ndio huyu?
Huyu.
Kwa mara 4 mfululizo.
Mara nne mfululizo.
Sasa utana utani tena huu.
Zuena.
Utani hapo kuna utani.
Humu.
Utani unaendana na ukweli.
Humu.
Zuena kazidi, atulie.
Humu.
Sasa maisha magumu itabidi atulie.
Mpira mafuta.
Una lipi la kuambia mashabiki wa Simba sasa kuelekea katika mechi zilizobaki?
Mashabiki wa Simba walikuwa wanajiongopea.
Wajitulize.
Sijui umeelewa, ila kikosi walikuwa hawana. Sawa. Alafu sisi tuliongea na Costi. Kwa bwana Costi, huyu mwanamke wetu tunamtaka tarehe 19 msimuharibu. Ehe, Costi kwa heshima na taazima na ule refa wao katusikiliza. Sijui umeelewa, maana Costi alikuwa anaenda kwa chuma cha tatu pale. Refa kwa kuwa sisi tumemwomba katusikiliza, kapiga filimbi, ngoma iishe, tukutane tarehe 19. Tumekutana tarehe 19, kilichotokea ndio hicho hapa hicho.
Ila Debra, umemwona Debra Fernandez?
Deblo dadangu, sio mashindano ya wanawake hayo.
Nani?
Hiyo sio Omani.
Debra Fernandez.
Sio deba.
Debra.
Sio Debra.
Debola, Ebola.
Sema Debora bwana.
Ni ugonjwa na ndio maana
Debra.
Debora.
tukicheza naye hatutaki hata kugusana naye, tunajua ana
Debra. Debra.
Wanavuruga lakini pale kati.
Na kamvuruga nani dadangu?
kamvuruga nani? Kapigwa nani sasa? Kata mimi na yeye, mimi ni kwa heri.
Kamvuruga nani? Hivi kwa mfano kama kweli wangevuruga kweli, mashabiki wangepaniki.
Watoto.
Mashabiki wangepaniki kweli. Wewe mwana michezo afu umeanza kufuatilia mpira muda, sijui umeelewa. Mara mwisho mashabiki wa Yanga kufanya vurugu ilikuwa Morogoro, Yanga anacheza na Mtibwa Sugar. Sijui umeelewa? Shabiki mmoja tu alileta fujo. Sawa, yule shabiki kafungiwa. Sijui umeelewa? Tena namkumbuka hadi jina, Jessica alileta fujo, alifungiwa hadi kuingia uwanjani. Sijui umeelewa? Sasa hivi tena mashabiki wao wanaleta fujo. Huo sio mpira huo.
Licha ya kuwafunga wana Simba, unaiona dalili ya Simba kuchukua ubingwa msimu huu?
Ubingwa labda Yanga afe. Yaani labda Yanga ife ianzishwe tena timu nyingine. Ubingwa Yanga Simba ndo atachukua. Ila sio Simba kuchukua ubingwa, sio kweli. Kwa ile timu sio kweli. Wajitahidi tu wafike hatua ya pili basi. Ila sio kusema labda ubingwa achukue mbele ya Yanga dadangu, uongo.
Kitu gani wana Simba akifanya ili waweze kumfunga mtani mechi inayofuata?
Wapunguze jeuri. Wana jeuri eh.
Wanajeuri kwa hiyo.
Wapunguze jeuri. Wakipunguza jeuri kidogo wanaweza kusaidiwa.
Jeje.
Sijui umeelewa?
Jeje. Kama tuko studio, hebu tukae hapa.
Ila so ila
Tuoneshe, hebu kaa. Kaa, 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 kaa. Tunakaa. Tunajua sasa mabosi hapa tumekuja kama
Kama mpo studio.
ehe. Hapo na damshi. Ehe, leta swali.
lete swali.
Leo tumemjua nani bora kati ya Djigui Diarra na Kamara au muda bado?
Ulikuwa hujui kwani?
Kwani kwa juu.
Yaani kwa nitaona mechi ya leo ndo huenda akaonekana nani bora.
Kwani mechi ya kwanza kukutana?
Tusikitike udada na
Diarra.
Katika ligi kuu ndo mechi ya kwanza NBC 2024.
Ligi kuu, kabla ligi kuu kuna mashindano.
tusikitike.
Ukitoa sasa katika niliu.
Eh?
Tukiacha sasa katika ngao ya jamii, leo ndo mechi ya kwanza anakutana.
Ehe, haya. Umeuliza swali au umejibu swali?
Nimeuliza swali.
Ehe, niulize tena.
Djigui Diarra na Kamara leo tumemjua nani mbabe?
Tusikitike kwanza. Bah, ulikuwa hujajua tu.
Hilo swali jibu.
Ulikuwa hujajua. Hebu
Kwa wana Simba waache kumfananisha Kamara na Diarra.
ndo maana kwambiaje?
Hakuna. Yaani hakuna dadangu.
Ndo maana kwambiaje? Walituambia sisi tuna mababu. Shughuli ya mababu wameiona. Mziki wa mababu, mpira mafuta, mpira pididi.
Pira.
Nazi zimepanda bei. Babu, babu yule yule babu. Pasi chonganishi kutoka kwa babu.
Walisema
Mpira kutenga ule.
mzee ashazeeka, Chiba hajui mpira.
Umeona kilichotokea. Tumemaliza biashara. Tunatamba na pointi 3.
Dadangu, safari yoyote ya mamba lazima kenge utamkuta.
Unaona Gamondi angemwanzisha mapema Mwamba Lusaka, huenda leo kungekuwa na magoli mengi tofauti na ile moja.
Mpira plani dada.
Mpira plani, alafu Chama.
Ule mtego. Ule mtego.
Yaani sio kila mchezaji useme labda aanze mapema.
Aanze.
A.
Mtego.
Wengine wapo kwa ajili ya kuangalia makosa tu ndani mle.
Dakika 80 goli inakuja kupatikana huko na kitu. Ule mtego ungemwanzisha Chama mapema, wala wangetukimbia.
Wamenye si umeona kipindi cha pili wavochelewa kurudi?
Wangetukimbia. Ndio maana tukawaambia sisi mababu wa mwaka 1935 wamecheza na vitoto vya 2000.
Haujaona kipindi cha pili wavochelewa kurudi? Wamechelewa kurudi wale kipindi cha pili.
Wao waogopa. Wao waogopa.
Kwa vitoto vya 2000 wameshindwa kutoboa leo mbele ya wazee.
Havina.
Wamekutana na wazee wa kazi.
Ndio maana
Vijana wa ovyo wamekutana na wazee wa kazi.
vinaambia vikatumie vumbi la Kongo mara mchuzi wa pweza, kwa sababu havijiwezi. Wazee tunakula miti shamba, tuko vizuri. Tuko vizuri tukikata kiu. Humu.
Yaani lile mbungi lililochezwa.
Humu.
Mimi mwenyewe nilikuwa najilaumu hivi.
Sasa nataka nijue hisia yako. Baada ya kufungwa goli la kwanza dakika za jioni, mlikuwa mna hisia gani?
Badilisha kidogo, hatujafungwa dadangu bado.
Baada ya kufunga dakika za jioni.
Ehe. Wajua kiukweli mimi mwenyewe nilikuwa nawaza hivi hiyo Simba kabisa nimalize dakika 90